Lakini nikupeni taarifa ya barabara ya Tunguu Makunduchi. Wakipanda majukwani wanataka kufitinisha kati ya serikali na wananchi. Wanasema serikali imemuingilia mkandarasi kumvuruga ili tutafute wakandarasi wengine tunaowataka sisi. Ukweli ni kwamba ndugu zangu, barabara hii ilikuwa na watu wawili, makampuni mawili yaliyoungana kuomba ule mkopo. Moja inaitwa Meko na moja inaitwa Propav. Baada ya kupata fedha zile zishapatikana, mkopo ushasainiwa, wakagombana wenyewe kwa wenyewe. Watoaji wa mkopo wakasema hatuwezi kutoa mkopo katika hali hiyo, kamilisheni matatizo yenu. Mpaka tunakubaliana, tukawaita sisi serikali, tukaona hili jambo litaharibika na watu tushawaahidi barabara, tukawaita tukaambia tatizo lenu ni nini? Sema sisi hatuwezi kufanya kazi kwa pamoja tena, tofauti zetu zimeshakuwa kubwa sana. Kasema basi vizuri, mmoja achukue kazi ya Pemba na mmoja achukue kazi ya Unguja. Propav wakapata uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na barabara ya Chake mkoani. Meko wakapata barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya Kisauni Fumba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wasipande majukwaani wakasema kuna mkono wa serikali, wamegombana wenyewe, serikali imesaidia kupatanisha. Na karibuni hivi tumeambiwa ule mchakato umekamilika wa upande mmoja wa airport ya Pemba, karibuni utaanza ujenzi wa airport ya Pemba. Huku kwengine kwenye barabara zetu hizi wanakamilisha taratibu, kwa sababu mtoaji wa fedha anataka kujiridhisha kwamba hawa kweli hawana shida tena, wana uwezo ili waweze kufanya kazi hizo kila mtu peke yake badala ya kuwa muungano kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa ndugu zangu, upande wa barabara tumejenga barabara za mijini, tumejenga barabara za vijijini. Natambua bado kuna barabara chache ambazo zinapigiwa kelele. Kwa mfano, kuna barabara hii nimeambiwa hapa nisikose kuitaja, maana ni kero ya muda mrefu, Mndo Miwani. Barabara ya Mndo Miwani tayari nimeshakabidhiwa na wananchi wa kule, naambiwa wamekata tamaa kwa sababu muda mrefu wamesubiri. Nendeni kawapeni habari, barabara hii tutaijenga.
Sijui tuna sababu gani tusimuunge mkono Dr. Mwinyi. Nashukuru. Lakini nataka niwaombe wana Dimani, Wazanzibari kwa ujumla, tumuunge mkono rais wetu kwa nia na moyo thabiti aliyotuonesha kwa kipindi kidogo sana. Tulitegemea haya yaliyopo sasa hivi yaliyofanywa kwa miaka mitatu, tulitegemea miaka 50 mbele, lakini yamefanyika kwa miaka mitatu. Hongera sana Dokta.
Lakini nikupeni taarifa ya barabara ya Tunguu Makunduchi. Wakipanda majukwani wanataka kufitinisha kati ya serikali na wananchi. Wanasema serikali imemuingilia mkandarasi kumvuruga ili tutafute wakandarasi wengine tunaowataka sisi. Ukweli ni kwamba ndugu zangu, barabara hii ilikuwa na watu wawili, makampuni mawili yaliyoungana kuomba ule mkopo. Moja inaitwa Meko na moja inaitwa Propav. Baada ya kupata fedha zile zishapatikana, mkopo ushasainiwa, wakagombana wenyewe kwa wenyewe. Watoaji wa mkopo wakasema hatuwezi kutoa mkopo katika hali hiyo, kamilisheni matatizo yenu. Mpaka tunakubaliana, tukawaita sisi serikali, tukaona hili jambo litaharibika na watu tushawaahidi barabara, tukawaita tukaambia tatizo lenu ni nini? Sema sisi hatuwezi kufanya kazi kwa pamoja tena, tofauti zetu zimeshakuwa kubwa sana. Kasema basi vizuri, mmoja achukue kazi ya Pemba na mmoja achukue kazi ya Unguja. Propav wakapata uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na barabara ya Chake mkoani. Meko wakapata barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya Kisauni Fumba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wasipande majukwaani wakasema kuna mkono wa serikali, wamegombana wenyewe, serikali imesaidia kupatanisha. Na karibuni hivi tumeambiwa ule mchakato umekamilika wa upande mmoja wa airport ya Pemba, karibuni utaanza ujenzi wa airport ya Pemba. Huku kwengine kwenye barabara zetu hizi wanakamilisha taratibu, kwa sababu mtoaji wa fedha anataka kujiridhisha kwamba hawa kweli hawana shida tena, wana uwezo ili waweze kufanya kazi hizo kila mtu peke yake badala ya kuwa muungano kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ndugu zangu, upande wa barabara tumejenga barabara za mijini, tumejenga barabara za vijijini. Natambua bado kuna barabara chache ambazo zinapigiwa kelele. Kwa mfano, kuna barabara hii nimeambiwa hapa nisikose kuitaja, maana ni kero ya muda mrefu, Mndo Miwani. Barabara ya Mndo Miwani tayari nimeshakabidhiwa na wananchi wa kule, naambiwa wamekata tamaa kwa sababu muda mrefu wamesubiri. Nendeni kawapeni habari, barabara hii tutaijenga.
Sijui tuna sababu gani tusimuunge mkono Dr. Mwinyi. Nashukuru. Lakini nataka niwaombe wana Dimani, Wazanzibari kwa ujumla, tumuunge mkono rais wetu kwa nia na moyo thabiti aliyotuonesha kwa kipindi kidogo sana. Tulitegemea haya yaliyopo sasa hivi yaliyofanywa kwa miaka mitatu, tulitegemea miaka 50 mbele, lakini yamefanyika kwa miaka mitatu. Hongera sana Dokta.